يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamrisha waja wake ibada ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, hinama qala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. الله سبحانه وتعالى akafuatanisha na ibada kuu ya kuwatii wazazi wawili, wabilwalidaini ihsana, kisha wabidhil qurba, kuwafanyie ihsani jamaa zako wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na kuwafanyie ihsani mayatima wote, waljari dhil qurba, na jirani wa karibu, yani jirani ambaye ana alaka baina yako na wewe, yani kuna ukuruba wa kinasaba baina yako na jirani yako. Hundo waljari dhil qurba alladhi bainaka wa bainahu qaraba, waljari aljunub alladhi laysa bainaka wa bainahu qaraba, kama qala Ibn Abbas wa Muqatil ibn Hayyan wa Mujahid ibn Jabr wa Qatadah وغيرهم رحمهم الله تعالى ورضي الله تعالى عنهم. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu na wengineo wa tafsiri, waljari dhil qurba, jirani yule ambaye una ukaribu wa kinasaba, waljari aljunub, na jirani ambaye huna ukaribu wa kinasaba. Ibadallah, katika hukuku za waja juu ya wengine Ni Waislamu kuwafanyia ihsan majirani zao na kuishi vizuri na majirani zao, kwani huu ni wasia adhima uliohusiwa na al-azim, wal-azim la yusi illa bil-azim. Allah subhanahu wa ta'ala akahusia wasia huu mkubwa, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, hakuhusia isipokuwa kikubwa. Faqala waljari dhil qurba waljari aljunub, basi fanyieni ihsan majirani zenu ambao wana ukuruba na nyinyi wa kifamilia, waljari aljunub, na pia majirani ambao hawana ukuruba na nyinyi kifamilia, basi ni haki nyinyi kuwafanyia ihsan. Ibadallah, majirani wako aina tatu. Kuna jirani ambaye ana haki tatu: haki ya Uislamu, haki ya ukuruba na haki ya ujirani. Na kuna jirani mwenye haki mbili, haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Na kuna jirani mwenye haki moja, yule ambaye si Muislamu lakini ni jirani yako, una haki juu yake wewe kumfanyia ihsan na kuishi naye vizuri. Hivi ndivyo walivyotuamrisha Uislamu. Ibadallah, wasia huu aliotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala, bal Mtume sallallahu alayhi wasallam akahusia wasia huu kuonesha ni wasiyatul udhama, wasia unaohusiwa na wakubwa. Akahusia pia Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته الجدعاء في حجة الوداع يقول: أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار حتى أكثر، فقلت إنه سيورثه. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa kwenye haji yake ya mwisho, hajjatul wadaa, haji yake ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuaga, akawa yuko juu ya mnyama wake akikariri jambo hili, usikum biljar, usikum biljar, na wahusieni na majirani, na wahusieni na majirani. Mtume akakariri hatta akthar, ikawa amezidi kukariri hatta qultu, Abu Umama asema paka nikasema innahu sayuwarithu, sije akasema basi kwa hivi usia mwingi mtu akifa pia afaa jirani yake arithi. Yani paka watu wakadhania isije jirani pia akarithi mali ya mtu kwa ule ukuruba na wingi wa usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jirani. Ibadallah, hadhihi wasiyatul udhama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akausia, bali Jibril alayhi salam ashuka kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuhusia kuhusu jirani. An Aisha radhiyallahu anha qalat: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Jibril haachi kunihusia kila siku kuhusu jirani, kila siku yamuhusia jirani, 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 hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema paka nikadhani kwamba huu jirani atarithi katika mali. Ibadallah, wasia mkubwa wa kuketi na majirani vizuri, kutoudhi jirani zako kwa maneno au kwa vitendo, ni wasia aliyohusia Allah subhanahu wa ta'ala, ni wasia aliyohusia Jibril, ni wasia aliyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, bal kuwa mwema kwa jirani ni dalili ya iman. Mtu hawi mu'min kikamilifu paka pale atakapokuwa mwema kwa jirani zake. Yule anayeudhi jirani zake ni dalili ya upungufu wa imani yake, na ni kwamba ana matatizo kwenye imani yake. An Abi Shuraih al-Adawi radiyallahu anhu qala: Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qalu man ya Rasul Allah? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Qalu wama bawa'iquhu? Qala sharruhu. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini kisawasawa, wallahi la yu'min, wallahi hajakuwa mu'mini mtu kisawasawa, wallahi la yu'min, wallahi mtu huyu hajakuwa mu'min kisawasawa. Qalu man ya rasul Allah? Wakamuuliza nani ya rasul Allah? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah, yule mtu ambaye kwamba jirani yake hajasalimika na vitimbi vyake, yule mtu ambaye kwamba jirani yake hajasalimika na maudhi yake, hajasalimika na shari yake, huyu la yu'min, hajakuwa mu'min kisawasawa. Ibadallah, hii ni dalili ya iman. Mtu anayeudhi majirani zake ni dalili ya upungufu wa imani yake, na ni dalili kwamba ana matatizo kwenye ibada, na ni dalili kwamba ana matatizo baina alaka yake na Mola wake. Ibadallah, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، وفي رواية أو ليسكت. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule mtu ambaye yuamini kikweli kweli, yumuamini Allah kikweli kweli, na kuamini kwamba iko siku atalipwa kwa matendo yake, yuamini kwamba kuna siku ya mwisho atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falyuhsin ila jari, basi amfanyie ihsan jirani yake. Yani kutomfanyia ihsan jirani yako ina maana una upungufu kwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na una upungufu kwenye kuamini basi na kuamini kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jirani, watu waishi na majirani zao vizuri. Leo waumini waishi labda kwenye apartment moja na mtu hamjui jirani yake, licha ya kumjua matatizo yake, hata jina lake hamjui. Subhanallah, haya ndio maisha yetu ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusia majirani. Leo mtu aweza kushiba lakini jirani yake akalala na njaa, wala hana habari wala hataki kujua, maisha yasonga, akasahau kwamba hili ni katika iman, ni jambo ambalo lamkurubisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharr, ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqah فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam amusia Abu Dharr, amwambia ya Aba Dharr, ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqah faakthir ma'aha. Abu Dharr, ukipika mchuzi basi ongeza maji, wataahad jiranak, na usimsahau jirani yako, usisahau majirani zako. Amusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia, amwambia idha tabakhta maraqa faakthir ma'aha, hakumwambia faakthir luhumaha, hakumwambia kithirisha nyama, kwa sababu nyama huenda mtu hana uwezo, lakini uwezo wa kujaza maji mchuzi ukawa mwingi, kila mtu aweza. Faakthir ma'aha, hata kama huna kitu ni vipande viwili vya nyama, kithirisha maji. Wataahad jiranak, usisahau jirani zako, huenda wakalala njaa na wewe ukalala umeshiba, ujue utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an wa kulluna muqassirun, sote tuna upungufu kwenye upande huu, upungufu wa majirani. Maisha ya kileo, kila mtu na kwake, hakuna kujuliana hali. Licha ya kujuliana hali, hata salam pia hakuna baina ya Waislamu. Ukiona Waislamu wanavyopishana, Utafikiri si Waislamu tena, salamu zimefutwa, hakuna kujuliana hali, salamu zimepotezwa, watu wamesahau kwamba watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaishi kwa kujiamini, tukaishi kwa kujipiga vifua. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho hizi aya, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Allah amalizia, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah hapendi wale wenye jeuri na kiburi na kujifakhiri wakasahau kwamba neema walizopewa wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kujifakhiri na kiburi ni kule kutojali wengine, kutojua hali za wengine, ni wazima ni wagonjwa, bal watu waweza kuswali kwenye msikiti mmoja na mmoja akapotea na watu wasiwe na habari, bal akafa na watu huenda wasijue, kwa kuwa nyoyo zimekuwa ngumu, watu hawataki kujua huquq za Waislamu wenzao na Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha nini na wasia aliowaachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، katika haki za jirani Allah subhanahu wa ta'ala alizoziamrisha zina faida kwenye maisha ya mwanadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala humwangalia mwanadamu kwenye hukuku hizi. Ikiwa mwanadamu atajitahidi kwenye kuangalia jirani zake, basi huyu ni mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika watu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale bora kwa jirani zao. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairul ashabi 'inda Allah khayrukum li sahibihi wa khairul jirani 'inda Allah khayrukum li jarihi. Rawahu at-Tirmidhi wal Hakim fi al-Mustadrak wa Ahmad fi musnadihi wad-Darimi fi sunanihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairul ashabi 'inda Allah, marafiki bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na masahibi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairukum li sahibi, ni yule mbora kwa mwenzake, yule mbora kwa sahibi yake, basi huu ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul jirani 'inda Allah, na majirani bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, majirani bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairukum li jarihi, ni yule mbora wenu kwa jirani yake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya mwenye kuwa mwema kwa jirani yake ni kwamba ana ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala na atakuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, bal kufanyia ihsani majirani na kujiepusha na kuwaudhi ni sababu ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akifanya hili basi yuko karibu na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah yuhibbu thalatha fa'adda minhum al-jar au ar-rajul alladhi lahu jarun yu'dhihi fayasbiru ala adhahu hatta yakfiyahu Allah iyyah imma bil maut wa imma bil haya. Ibadallah, katika kuwafanyia ihsani jirani, huenda ukawa huna cha kuwafanyia, lakini jizuie usiwaudhi kwa chochote, kwa maneno au vitendo. Ibadallah, mwenye kusubiri kwa maudhi ya majirani, basi huyu atapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwani mujtamaa tunaoishi majirani hawajali majirani, yani watu waishi, wengine wakajaza miziki kwenye nyumba wakasahau kwamba kuna majirani wakereka, wakatupa maji machafu nje wakasahau kwamba waudhi wengine, wakaekea taka kwenye milango ya watu wakasahau kwamba waudhi majirani. Huyu hapati mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule atakayesubiri juu ya jambo hili, basi huyu atapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isbir, subiri, fanya subra kwa maudhi ya majirani wanaoyafanya, subiri, utapata ajili yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia mahaba yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akikupatia mahaba yake hakuna chingine unachohitajia. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah yuwapenda watu wa aina tatu, akataja miongoni mwao akasema arrajulu alladhi lahu jar yu'dhihi, ni mtu ambaye ana jirani wa muudhi, fayasbiru ala adhah, lakini akasubiri kwa maudhi yale, hatta yakfiyahu Allahu iyyah, paka Allah akamtosheleza na jirani yule, ima kwa kufa, kwa kuondoka. Wallahu almusta'an. Watu hufikia kwenye uovu paka wengine wakiondoka watu wakashukuru nyuma wakasema afadhali ameondoka, alikuwa akituudhi. Wallahu almusta'an. Hatta yakfiyahu Allahu iyyah, mpaka Allah amtosheleze na jirani huyu muovu, ima Allah amuondoshe duniani ama aondoke akapate ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa imma bilhaya, au Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku sehemu nyingine aende akaishi, iwe atapata ujirani mwema. Na mtu akisubiri juu ya hili basi Allah atampatia badali bora. Ibadallah, ujirani ni mambo ambayo yataka subra na mambo ambayo watu wafaa wafanye ni ihsani baina yao, bal ujirani ni sababu ya mtu kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul Allah anna rajul qala li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن فلانة يذكر من قلة صلاتها وصيامها وصدقتها، ولكنها تصدق من الأقط ولا تؤذي جيرانها بلسانها. فقال صلى الله عليه وسلم: هي في الجنة. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa kuhusu habari za mwanamke na wanawake. Wametajwa wanawake kwa sababu wao ndio wana vitimbi baina yao na kuudhiana baina yao. Inna fulana, ambiwa mwanamke mmoja amefariki, yudhkaru min qillati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha, na watu wakimtaja si mtu ambaye alikuwa ana nawafil nyingi, kwamba ana sunna nyingi anazoziswali, swala zake zilikuwa za faradhi na sunna zake si nyingi, ni chache, siyamu zake si nyingi, ni chache, yafunga faradhi na sunna ni chache katika anazozifunga, na sadaka hana anachokitoa isipokuwa alikuwa akitoa maziwa ya mgando tu, yani kichache anachokitoa. Lakini analosifika nalo kubwa mwanamke huyu, innaha la tuudhi jiranaha bilisaniha, hamuudhi jirani wake kwa ulimi wake. Alikuwa akiuzuia ulimi wake na kuudhi majirani, na hawaudhi kwa vitendo vyake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hiya fil janna, huyu yuko janna, huyu ni mtu wa janna kwa kuwa amejizuia na kuwaudhi waumini. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ibadallah, ujirani zamani ulikuwa ghali, si sasa hivi. Ujirani zamani ulikuwa ghali paka watu wakiuza ujirani, kwa vile watu walikuwa kuna majirani wazuri, paka mtu hayuko radhi kuondoka pale karibu na jirani yule, paka mtu anunue ujirani. Wakitaja katika tarjama ya Abu Hamza Muhammad ibn Maimun as-Sukkari rahimahullahu ta'ala, alikuwa akiitwa as-Sukkari, sio kwamba alikuwa akiuza sukari, bali alikuwa na maneno mazuri, maneno matamu kwa jirani zake, mpaka akaitwa as-Sukkari.
Alikuwa ni mwema rahimahullahu ta'ala. Jirani wake akapatikana na matatizo, akataka kuuza nyumba yake. Fa'arabahu litijara bi 4000, akaiweka kwamba yaiuza bi 4000 dirham, kwa dirham 4000. Waliokuja kuinunua wakamwambia, ya rajul, hii nyumba haifiki kiasi hichi, hiyo ni ghali sana, nyumba yako si mzuri ya kuuzwa kiasi hicho. Akasema ni kweli, ad-dar bi 2000 wal jiwar bi 2000, 2000 ni za nyumba na 2000 ni kuketi karibu na huyu Abu Hamza As-Sukari. Nauza ujirani, kama hamunipi hizi siondoki hapa. Subhanallah, Abu Hamza As-Sukari akasikia jirani yake ana shida, yuauza nyumba yake na yuauza ujirani, akatuma 4000 dinar akampatia, akamwambia baki hapo hapo usiondoke. Ibadallah, wakadhalik yudhkar an Muhammad ibn al-Jahm, alinunua ujirani wa Sa'id ibn al-As. Muhammad ibn Jahm alikuwa akiketi karibu na Sa'id ibn al-As, pia akatangaza Sa'id ibn al-As akatangaza Muhammad ibn Jahm kwamba nauza nyumba yangu na nauza ujirani. Akaambiwa toka lini ujirani ukauzwa? Akaambia kwa nini nisiuze ujirani wa yule ambaye ukimwomba yukupa, ukimwendea kwenye haja zako yukusikiza, ukimkosea yukuuliza, akikukosa yukutafuta. Kwa nini usiuze ujirani wa aina huu? Akauza ujirani kwa kima, akataka kuuza. Sa'id ibn al-As akasikia, akamwambia usiuze, shika hizi darahim, usiondoke, baki hapa hapa. Ibadallah, thamani ya ujirani imepotea kwenye mujtamaa wa Kiislamu. Bal zamani ilikuwa umma wa Kiislamu mtu akijua jirani yake yuatoa nyumba yake kwenye mlango ambao utakuwa karibu na mlango wa jirani yake, ili akiwa na shida yoyote kwenye jirani yake amesikia, ajue atamsaidia vipi. Lakini haya hayapo ma'al asafi shadid. Licha ya kusaidiana majirani, licha ya kujuliana hali, hakuna hata salamu. Watu wapishana kama magari, hawasalimiani, bal wengine hawajuani hata majina. Na hivi ndivyo tunavyoishi. Ibadallah, ikiwa tunataka mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima turekebishe hili na tuangalie jirani zetu kuwafanyia ihsan. Ikiwa huna ihsani ya kumfanyia, basi usiudhi wengine, jizuie na kuudhi majirani zako, kwani hili litakukurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala na itakuwa sababu ya kupata janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.